Bana, wananchi wameendelea pale pale ambapo waliishia mwaka 2021 2022, kwa maana sasa hivi mwaka 2022 2023, baada ya kutoa mataji yote matatu ya ndani kwa maana ya Ngao ya Jamii, ligi ya Tanzania kwa maana NBC Premier League, kombe la FA, lakini pia wamekusanya medali kutoka CAF kwa maana kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kufikisha zaidi ya medali tatu kwa maana medali 4 katika shingo zao. Sasa hii ni hatua kubwa, na ambavyo unaona katika ligi yetu ya Tanzania hakuna klabu ambayo imeshawahi kufanya kitu kama hiki, yani imechukua back to back mara mbili kwa maana ya makombe matatu katika misimu miwili mfululizo, lakini pia katika msimu wa pili imefika katika hatua kubwa ya fainali ya kombe la Afrika kwa maana ya shirikisho barani Afrika. Sasa unaweza kuona klabu ya Yanga imejipanga kwa namna ipi kwa kutumia mastrika wao, wachezaji wao ambao wamewasajili katika hatua ya msimu wa 2021 2022. Hapa namzungumzia watu kama Fiston Kalala Mayele, wakina Bangala, Juma Shaban, na wakina kuja kumzungumzia na Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto na wengine ambao wameweza kufanikisha klabu ya Yanga kufika katika hatua hii kubwa ambayo wanastahili of course. Sasa leo Yanga imemaliza mchezo wa fainali ambapo ilikuwa ikikipiga katika uwanja wa Mkwakwani huko jijini Tanga na kumchabanga Azam kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa mapema kabisa chini ya dakika 15 na Kennedy Musonda ambaye alipiga heda na kuweka mpira kambani na kuifanya Yanga kuibuka wababe wa fainali hii ya kombe la FA. Sasa klabu ya Yanga imekusanya zaidi ya makombe matatu katika msimu huu, na ukiplus na msimu uliopita na maana ni makombe 6 na medali 7. Kwa unaweza ukaona medali 6 za misimu miwili, lakini pia na medali 1 ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nini mtizamo wako? Sehemu ya comments niwekee hapo, and then salia Mwendokasi kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Sila.